Hello, good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na once more my people, nataka niwashukuru kwa ile support ambayo mnanipea. So today I'm just somewhere kwenye vichochoro zangu and I've thought niwape mafunzo about something called bricks. Why do we need bricks in our construction, or why go for bricks when building? So some of you mnajisumbua, yani you are not building because you need machine cut, but I would like to tell you and give you the history of bricks, why bricks are so essential in building, that watu wengine huwa wanachukulia kwamba bricks is somehow low class, or they think that bricks devalue their construction, but no. Today I want to give you the history of bricks. So take your time, have a seat as we want to talk about bricks. Bricks are building materials zile ambazo zinatengenezwa kutokana na udongo. Bricks are just soil made building blocks. Bricks huwa zinatengenezwa, ziko na system yake ya kutengenezwa, ziko na wataalamu wake wa kutengeneza, kwamba matope inachanganywa na maji, inakanyagwa, inapewa muda ikae, ikishakaa ikaushwe, ikishakaushwa ichomwe na kuni na ina boil, inachomwa kama siku 3 ndio bricks ziwe ready. So the reason why I brought this video ni kwa wale ambao mnaona bricks hazifai, but bricks, nataka niwaambie the history of bricks. I'm not advocating for bricks, but usikose kujenga kwa sababu unangoja machine cut, and yet bricks are also essential, locally available and cheap when building. So when building a brick, 4 bricks are equivalent to one machine cut or block stone. For instance, kuna hika kitu nimechora hapa, this one. This is a composition of 4 bricks which are equivalent to one machine cut stone or one concrete block. So what do I say? When building using blocks and bricks, whoever is building, now we are only talking about erecting the wall. So whoever is building using blocks will use double figure of the amount compared to whoever would have built using bricks. For instance, kama brick moja, block moja inachukua brick 4. Sasa tunaenda kwa hesabu. So one machine cut stone in areas like Western Nyanza, Trans Nzoia, and some parts, Nairobi iko karibu na ile Ndarugu na Mai Mahiu. So some parts of Western Nyanza and Rift Valley, a one machine cut stone of 6 by 9 inafika kwa site na 80 or 85 shillings. Those are machine cut stones. Now one brick is equivalent to, until upon arriving on site, one brick will cost 10 shillings. So unaona mawe moja itakuchukua 480 na tofali moja itakuchukua 10 bob. So meaning the bricks to cover that distance ambayo utajenga na block moja ni bricks 4. So you will be spending 40 shillings against 80 shillings. That is 50% cut. That's why I said you'll be using double figures. So the only difference between bricks and block ni hii mchanga ya katikati hii. Hii we call it mortar. This one. Hii peke yake ndiyo utaenda an extra ya kuweka hii na hiyo ingine. So wacha niongee kuhusu bricks. In our history, when the missionary came into our place, by the way, I'm talking about Kenya because I'm a Kenyan. When the missionaries came in our country, they were mostly the British. Walipokuja, mijengo yao yote ambayo ilianzishwa hapa Kenya ni ya bricks. Kila mtu, everybody has his ancestors. Kuna mahali ulitoka, you are from a certain locality. All ancient churches zile zilijengwa na missionaries za kwanza, they were built using bricks. All zile ancient houses zilijengwa kwa hizo towns, like in my locality area of Butere, ile nyumba za railways zilijengwa na matofali. Zile nyumba zilitangulia pale kwa Kwa town, all of them were built using bricks. So if you take a look at houses which were building the year 1945, which is 1945, 1950, all of those houses were built using bricks and they are still standing up to date. So wewe usikose kujenga, unasema matofali ni mabaya, hata wazungu walijenga matofali. To those who are concerned, kama kuna mtu yote ashaichimba kisima, kisima ni pale mahali kuna maji in the yes, in a well, kitu inaishi kwa kisima ni maji. So all well diggers when building the well huwa wanatumia nini? Matofali kujenga kule kando, because hiyo matofali wakati inatengenezwa, they are just locally made. Wakati zinatengenezwa, wakati zinachomwa, zinafika at a standard that they act now like waterproof. Hiyo matofali ikishachomwa kabisa, kwanza zile za kisima wanachagua hizi zimechomeka mpaka zikaungua zikakuwa nyeusi, hizi ndio huwa wanatoa kwa ile mdomo ya kiln. Hizi ndio huwa zinawekwa kwa kisima, ni kwa sababu they usually become waterproof. So usikatae kujenga na matofali because unaogopa matofali. Hawa wazungu hawa ambao tuliiga vitu zote kutoka kwao, if you go kwa wale wanapenda mpira, there's this team called Manchester United which was established in the year 1892. Ukiangalia zile walls ziko pale, kwa wale wanaona mpira like this one, ukiangalia hizo walls zote they are made using bricks. So if the British himself trust in the bricks, sisi wale ambao tuko third world country, why can't we follow them? Another thing about bricks, bricks are cheap. Your project haiwezi kwama kwa sababu ya bricks. Na the only difference, shida ile iko na matofali ni the area ile ambayo huko. So bricks requires a certain type of soil, like cotton soil haiwezi tengeneza bricks. Bricks zinataka loam soil or clay soil. Hizo zote zinatengeneza matofali vizuri sana. Some areas of Bungoma, their soil is clay, inakuwa na mchanga mchanga hivi, but bado inatengeneza matofali mazuri sana. So bricks are the best kwa yule ambaye anakata cost. The only difference with bricks and machine cut is that bricks are not good for keys, but machine cut ziko na ile umaridadi na ni mzuri kwa key. So what I can say about machine cut stones ni kwamba zinakaa kama ile ceiling ya PVC ile ambayo ilikuja tukaanza kuitumia. Very neat, very smart, but not long lasting. Bricks can build foundation. All ancient houses were built their foundation using bricks. But the machine cut stones, we can't use them for foundation. Why? Because ile machine cut ni mine na huwa inafanya nini? Inaingiza maji. But hizi bricks huwa haziingizi maji. Some areas wakati tunafanya ufundi unapata matofali zilijenga nyumba town like 50 years ago, zikabakia kidogo, zikawekwa hapo heap, zikabaki hapo, bado ziko hapo mpaka unaweza zitoa leo utumie kujenga. Wakati unaenda kutafuta matofali, kununua matofali, what you should consider, kuna watu wengine wanachukua shortcut ya kutengeneza matofali. Wanachukua matofali, wakishayatengeneza vizuri, wanatafuta used tires or some of them huwa wanasema petroli. They use petroli kuzichoma. That is a shortcut means. So hizo kama hizo za petroli huwa ziko red red. Ukienda kuinunua unapata iko red, but sio kama iko maroonish. This one somehow like maroon, most of the time wanaume hatukuangi accurate kwa color, but huwa ni somehow maroonish. Sasa zile unapata ni red red, hizo jua zimechomwa na hiyo kitu tunaita petroli. So those ones won't last, won't help you, hazitakusaidia kwa mjengo yako. Lakini ukiona zile zinakaa maroonish hivi, jua umepata material mzuri. Ukienda mahali kununua matofali upate zimefanywa aje, zimefunika na tandarua, hizo jua haziko sawa. Zile matofali ambazo tunaita kuiva, zile ambazo zimeiva vizuri zikafika kwa ile point inayofaa, huwa zinaachwa kwa mvua, na hata mvua ikinyeshea haziwezi haribika wala kuvunjika wala kukatika kupungua, huwa zinabaki in their original form ile ambayo zilitoka nayo pale mahali walichomea. So machine cut in rain prone areas, whereby the areas where the inhabitants are experiencing high high rains, huwa pia hiyo mvua inazichuchua polepole. Like in the other video of the Vihiga project, Vihiga Luanda, I said ukishazipiga hiyo key, kuna hii rangi unaipaka which will leave them shining, zikishine vizuri, kwa sababu ya hiyo ni protection against sprinkling water. Unajua maji ya mvua, by the way, sijui wale mnaelewa, the distance between the sky and the earth, it's somehow long. So maji ikitoka huko juu inakuja ikiwa na speed ya juu, ndio ukiona ikikunyeshea, that's why tunajikinga. Hiyo mvua ingekuwa inanyesha tu polepole kama maji ya shower, wengine tungekuwa tunaenda tu, unavaa raincoat unaenda, but that speed, unajua kuna gravity ambayo inavuta ile maji kutoka juu ikija chini at a higher speed. So hiyo maji ikigonga hiyo nyumba ipate kitu umeweka sio strong enough. Kwa mfano hata hapa kuna matofali zingine hiyo mvua imedunga dunga hii, like this one, hiyo yote ni ile force mvua inashuka nayo. So if machine cuts haziwezi jenga foundation, ukizijengea nje, that's why unaona key yake ikipigwa inaacha sehemu ndogo sana ndiyo inaonekana, but for smartness they are number one. The good thing about bricks, utapiga plaster ndani na nje ndio ziweze kujitunza. We have some blocks which were also used in those days. We had some blocks ambazo zilikuwa pia zinatumika, but those one were just a mixture of sand, a little concrete and cement. Hizo pia ndio zilianza kutumika by those missionaries kujenga shule, lakini hizo nazo plasta yake ilikuwa inakaa kwa muda, alafu inamwaga plasta, inabaki ni matofali, hizo mawe, hizo blocks peke yake zinaonekana. So hiyo mchanga kwa mchanga haikuwa inashika vizuri sana, but nowadays technology ime advance, kuna concrete blocks zile ambazo zinafanya na zinajenga foundation, but bricks are the best. Bricks are cost cutting. Bricks, they are locally available. Bricks hazitakupea headache. Ukiwa unajenga and you have a less of 200 pieces, you can just fetch them from anywhere with a tuk-tuk, with whatever. But machine cut ikilema, lazima uende Ndarugo ndio ulete hiyo mawe. So wewe ambao unataka kujenga, I can give you a two-way quotation. You can choose from the, now you need a 3-bedroom house, a 3-bedroom bungalow, whereby we are only talking about erecting the walls without the foundation issue, sababu hapo kama utatumia machine cut tutatumia nini? Foundation stones. But kama unatumia matofali, matofali zinatoa kwa foundation zinafikisha juu. So a 3-bedroom bungalow which might cost you an average of 2,500 blocks, when you multiply 2,500 blocks, those machine cut stones, by 80, unapata ni around 200,000. That same house, erecting the walls without the foundation, it will cost you about, let's put it the highest, 10,000 bricks, 10,000 pieces of bricks. And if a piece of a bricks inafika kwa site at an average cost of 10 bob, by the way, kuna some areas matofali inauzwa shilingi 6, inabebwa na shilingi 2, inafika site na shilingi 8. So I'm trying to put it to the highest that when you buy a brick at 10 bob, you will use about 10,000 pieces. So that 10,000 pieces will cost you 100,000 shillings. And the other one could have costed you 200,000 shillings. So that is 50% cut of what you could have spent. Another good thing about bricks is that ile kibao ambayo inatumika kutengeneza matofali huwa iko level, imetoshana. So matofali huwa haziachani spaces kubwa ndani in a way that itakula plasta mingi. So So some of you wale ambao wanatumia dressing stone, alafu wengine huwa wanatumia hizo machine cut stones. By the way, wenye mnatuletea huwa mnatudanganya, mnatuambia you are bringing 6 by 9, unatuletea 5.8, 4.8, 5.6, eh? Wanaleta hivyo nao, wakati unajenga unapata spaces ziko ndani ya nyumba sana. So for a plaster to be straight, lazima ujaze hizo vitu sana, na bado zitakula mchanga na ile simiti ambayo ulikuwa unahepa kwa kuweka mota ya hapa katikati kwa bricks. Some areas zile zilikuwa na water projects zile za kitambo, ile maji ililetwa pia na wazungu. Unajua mzungu alikuwa amejipanga na maisha ya mtu sana, ni ile tu alitutumia kama slave ndio tukajamu. So some areas zile ambazo zilikuwa zinatumia hizo, zilikuwa na ile water project, hizo water tanks za those days, zile manholes zote zilikuwa zinajengwa kutumia bricks. Wale ambao mko Runda, zile nyumba za National Housing zile za kitambo ambazo zilijengwa na ceramic tiles zile ziko juu, all of those houses were built using bricks. So mimi sioni reason why ukatae bricks at this era and time of life, because bricks si mbaya. So what I want to tell you, the message in this video was, you have the evidence yourself. All these things are within your locality. You can just check them, confirm them with me that all those houses which were built using bricks, si ati kwamba zimeanguka, they are just there na bado ziko hai zinaendelea. Kwa wale watu your grandfathers or your parents worked with Kenya Railways, Magadi Soda, or some parastatals in the government, like those who were government surveyors those times when hizi shamba zetu zilikuwa zinawekewa demarcation. Nyumba zao za hizo wakati zilijengwa na bricks. Na hizo nyumba watu wengine mostly kwa hizi family huwa tunazieka, inakuwa ni heritage yako ya boma. Ukiziangalia zilijengwa na bricks and they are still strong, still standing, na bado zinasaidia kuhost wageni hapo kwa boma. So my challenge to you is, whoever wants to build, usikose nyumba kwa sababu hauna machine cut. Kosa nyumba kwa sababu hautaki. And bricks can be made by you yourself. Ukiwa na udongo mzuri, shamba yako maybe haina level, you want to do landscaping, you can do it on your own. Kata mahali, hapo mahali umekata, tengeneza bricks. This is a challenge. Tengeneza 20,000 bricks. Wewe zichome. Tafuta kuni zichome. Ukishachoma 20,000 bricks, you need to make about 22, and na unaseti kwamba hizo 2000 zitaenda kwa breakages na zile zitaharibika. Ukishapakua na 20,000 good bricks, uza 10,000, utaziuza 100,000. Wewe baki na 10,000. Zitakuwa zimekurudishia gharama yako yote ya kutengeneza hizo matofali. Alafu hiyo pesa unaenda unanunua mchanga na simiti na kokoto kidogo, you start the construction. Kwa ule ambaye ako na hiyo space na pia hataki kujenga saa hii, that's a challenge and a chance for you kujipanga. So up to now, up to kufika hapo, mimi nataka niwashukuru wote, the entire family of KenTech. Tuendelee kushare hii ujumbe, share it with a friend to make this family wider, ili tuweze kusaidiana sisi wote, na wakati Mungu anakubariki na nyumba, abariki na yule mwingine ndiyo asione wivu. So thank you all and may God bless you. Nyinyi muwe na afya, Mungu awapee pesa niwajengee nyumba, na tukutane in the next video.